Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana mlipota wako Biologist Andrew mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kutoka Wasafi kumjibu mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra aka Mama Dangote pamoja na dada yake na Diamond. Hapa namzungumzia Esma Platnumz juu ya haya ambayo anaendelea kwa jamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu bana ame live on kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz kurudi kwao huko Zanzibar, kusema kwamba wanamuomba Zuchu arudi kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa maana kwamba Diamond naye pia ni binadamu, kukosea ni jambo la kawaida. Kama alishawahi kumsamehe yale ambayo amemkosea kipindi cha nyuma, basi wanamuomba hata haya ambayo ameyafanya Diamondplatnumz kwa hivi sasa, kwa maana kwamba Zuchu anaombwa amsamehe bwana mkubwa Diamondplatnumz bana. Alisikika dada wa Diamond Esma Platnumz kumwambia kwamba Zuchu Mzanzibari mwenzangu, naomba urudi kwa Diamond kwa sababu hivi sasa Diamond amekuwa ni mtu ambaye ana stress na unafahamu ya kwamba Diamond hawezi kuishi bila wewe. Sasa kwa kauli hii ambayo ameizungumza dada yake na Diamond Esma Platnumz pamoja na mamake mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra, imeonekana kwamba mwanadada Zuchu bana kama vile hakupendezwa na hii kauli. Kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu wa Instagram upande wa Insta story aliachia caption ambayo ikionekana kwamba akiwajibu mama mzazi wa Diamondplatnumz pamoja na Esma Platnumz, dada wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, juu ya haya ambayo anaendelea kuambia kwamba mnajifanya mnanipenda kumbe wanafiki. Kipindi ambacho nipo kwa Diamond mmekuwa ni watu ambao mkitengeneza mazingira ya mimi kutaka niondoke kwa Diamond. Sasa hivi sasa nimeondoka kwa Diamond, mnatengeneza mazingira ya kutaka mimi nirudi kwa Diamond. Kweli nimeamini maisha huwa yanaendeshwa kwa unafiki sana, na kiukweli imeniuma sana kuonekana kwamba watu wangu wa karibu juu ya haya ambayo yanaendelea wanamtuma Diamondplatnumz ili aweze kunichafua mimi kwa jamii, kuonekana kwamba mimi ni mbaya. Kiukweli ili swala limeniuma sana, sidhani kama nitasahau. Kiukweli yale ambayo nilikuwa nimeambiwa sasa ndio naanza kuyakumbuka. Kiukweli ile kauli ambayo inazungumzwa kwamba mnatakiwa usikilize kile ambacho naambiwa na wakubwa zako, sasa nimeanza kuielewa walikuwa wanamaanisha nini bana. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kumjibu mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra pamoja na dada yake Diamondplatnumz Esma Platnumz juu ya haya ambayo yanaendelea kuonekana kwamba wamekuwa ni watu ambao wakimuomba Zuchu arudi kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa maana kwamba Zuchu anafahamu maisha yake ya Diamond, hawezi kuishi Diamond bila mwanadada Zuchu hivi sasa. Sasa ikumbuke kwamba kulikuwa na interview ambazo zinasambaa kwa jamii zikimhusu mama mzazi wa Diamondplatnumz Bi Sandra bana, akizungumza juu ya mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu. Alikuwa ni mtu ambaye akipinga sana juu ya mahusiano haya na kusema kwamba afahamu mahusiano ya Zuchu na bwana mkubwa Diamondplatnumz ambaye ni mtoto wake. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba Diamondplatnumz bana ni bosi kwa mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu ni mfanyakazi wa bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwa jamii, imeonekana kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz naye pia ni mmoja wa wanafiki ambao Zuchu amekuwa akiwakataa kwa mtandao wa kijamii kwa hivi sasa, kwa maana kwamba kiukweli Zuchu imeonekana kwamba kama vile amefyum kinoma noma na kutengeneza mazingira ya kutotaka kusikiliza la mtu yoyote hivi sasa. Yoyote yule ambaye atakayemzungumzia mtandao wa kijamii, basi imeonekana Zuchu akimjibu vikali tena kwa ghadhabu. Kwa hiyo inaonekana kwamba mwanadada Zuchu kama vile amekelekwa sana juu hiki ambacho kinaendelea, ambacho amekifanya bwana mkubwa Diamondplatnumz, ambacho watu wengi wamekuwa wakikizania tu bila kufahamu ni nini ambacho Diamondplatnumz amemfanyia mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua yeye Zuchu kuondoka bwana mkubwa Diamond. Japokuwa kumekuwa na maneno ambayo watu wanazungumza kusema kwamba huenda kwa labda Sara ambaye alimpandisha bwana mkubwa Diamondplatnumz ex girlfriend wake yule wa zamani jukwaani katika usiku ule wa Serengeti ambapo kulikuwa kuna show huko viwanja vya Posta bwana jijini Dar es Salaam. Huenda kwa labda hiyo ndio sababu ambayo imepelekea mwanadada Zuchu labda kukasirika kuondoka bwana mkubwa Diamond, kuonekana kwamba Diamond kama vile akionyesha kumdharau, kwa nini ampandishe mwanamke waanze kukumbatiana mbele ya media wakati anafahamu ya kwamba yupo na mahusiano na mwanadada Zuchu. Hiyo ni sababu ambayo baadhi ya mashabiki wameamua kuiweka, huenda kwa labda mwanadada Zuchu iko ndicho ambacho kimesababisha au kupelekea kukasirika na kulivyo kwa bwana mkubwa Diamond. Lakini wengine wamesema kwamba huenda ikawa labda ile kauli ya bwana mkubwa Diamond bwana kumwambia mwanadada Zuchu kwamba atamuoa. Sasa huenda ikawa labda mwanadada Zuchu bana amechoshwa na bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba muongo na kutaka amzalie, kwa maana kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye akiforce mwanadada Zuchu amzalie, wakati huo Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kutaka Diamondplatnumz amuoe kwanza ili aweze kumzalia. Huenda ikawa labda nao pia hiyo ni sababu ambayo imepelekea mwanadada Zuchu bana kumuona Diamondplatnumz kila siku amekuwa ni muongo, kwa maana kwamba kama vile anamchezea. Huenda ikawa labda kuna wanawake zake wengine ambao amewaandaa atakuja kuwaoa. Kwa hiyo Zuchu imekuwa kama vile labda njia tu ya kupita kwa bwana mkubwa Diamond kama vile alivyopita kwa wanawake wengine bana. Hiyo ni sababu nyingine ambayo mashabiki wamezungumza kuonekana kwamba huenda kwa labda mwanadada Zuchu amereact juu ya hiko. Lakini wengine wamesema Kwamba baby mama wa zamani bwana mkubwa Diamond bwana, hapa namzungumzia Tanasha Donna bwana, wiki kadhaa zilizopita bwana alikuwepo Tanzania tangia ametengeneza mazingira ya kufanya surgery, ile plastic surgery ya mdomo wake. Imeonekana kwamba mwanadada huyu bwana alitimka huko kwao na kuja hapa Tanzania, na za chini ya kapeti zinaelezwa kwamba Diamond Platnumz bana alikuwa na mwanadada huyu katika usiku fulani hivi. Kwa hiyo huenda kwa labda hizi video ambazo zimesambaa pamoja na picha, huenda labda mwanadada Zuchu aliziona na kutengeneza mazingira labda ya kumind juu ya hiki. Hiyo ni sababu nyingine ambayo watu wameizungumza kwa jamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu huenda kwa labda kakasirishwa na hicho. Lakini kingine kikubwa zaidi ni kwamba huenda yale ambayo wanazungumza kwa jamii ya kwamba mwanadada Zuchu pamoja na mama yake wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu. Sasa huenda kwa labda Zuchu amechukizwa na hizo kauli, kwa maana kwamba zimemchosha, kwa maana yeye kuonekana mchawi anamloga Diamond, kwa maana yeye inaonekana kwamba kama vile king'ang'anizi anaforce mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz bana. Hizo ni sababu ambazo baadhi ya mashabiki wamegesi tu kuonekana kwamba mwanadada Zuchu huenda kwa labda amechukizwa na hayo ambayo nimekutajia hapo mpenzi mtazamaji wangu Bio Media, na ndio maana ameamua kulive on kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, licha kwamba mpaka hivi sasa hakuna anayefahamu sababu kamili ambayo imepelekea kusababisha Diamond Platnumz bana mwanadada Zuchu kutengenezeana mazingira haya ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, licha ya kwamba dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz pamoja na mamake na Diamond kutengeneza mazingira ya kumtaka mwanadada Zuchu bana arudi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba wanafahamu ya kwamba Diamond hawezi kuishi bila mwanadada Zuchu bana, kitu ambacho kinaendelea ku make headline na kutrend kinoma noma mitandao hiyo ya kijamii juu ya haya ambayo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media, kwa maana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na dada yake Diamond Esma Platnumz kumtaka mwanadada Zuchu arudi kwa bwana mkubwa Diamond ili wayamalize, lakini Zuchu imeonekana kwamba kama vile anawaona wanafiki hivi, kwa maana kwamba mama mzazi wa Diamond pamoja na Esma Platnumz wameonekana kwamba wanafiki wa mwanadada Zuchu, kwa sababu wao ni watu namba moja ambao wametengeneza mazingira ya kutotaka kuona penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa hiyo kwa hata haya ambayo anaendelea kutoka jamii, huenda akawa labda amekuwa ni watu ambao wakifurahishwa, kwa maana kwamba wanatamani kumuona Diamond atafute mwanamke mwingine wa kumuoa, kwa maana kwamba mwanamke wa hadhi yake na wala sio mwanadada Zuchu, juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unasema kwamba hiki ambacho mwanadada Zuchu bana amemjibu mama mzazi wa Diamond pamoja na dada yake Diamond Esma Platnumz ni kitu sahihi kweli kwa mwanadada Zuchu kwa jibu wao, na unadhani kwamba ni kweli dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz pamoja na mamake na Diamond ni watu ambao wamefurahishwa juu ya Diamond kumwacha mwanadada Zuchu kurudi huko kwao Zanzibar? Wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza masuala ya unafiki tu hapa kwa mitandao ya kijamii. Drop your comment hapo chini, tutakutana na video ya hope enjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambayo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi mpenzi wa Bio Media ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote kwa kubonyeza ndio subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana ulikuwa nami mwanzo mpaka kufikia, tunakushukuru kwa time yako, maana mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambayo kuna trend hapa Bio Media. Ulikuwa nami mwanzo mpaka hapa tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.